Hapa na story na Musu Pep Guardiola, na yeye alikuwa anahusishwa kuchukua timu ya taifa ya Uingereza, lakini jana taarifa kabisa za muhimu kutoka jarida la The Times au chombo cha habari cha The Times kiliweka wazi kwamba Thomas Tuchel ataifundisha timu ya taifa ya Uingereza. Na mazungumzo ya Tuchel na England yalianza kwa muda kidogo tangu mwezi Julai, na ni mpango ambao tayari umeshakamilika kama ambavyo Times Sport imeliweka wazi na imeliripoti hivyo. Najua kabisa kuna mashabiki wamefurahi sana kwa sababu Thomas Tuchel ni moja kati ya makocha ambao wanaweza wakatumia muda mfupi kukupa mafanikio kwa maana ya makombe, lakini kuna mashabiki wengine wamepata wasiwasi pengine talents zilizopo Uingereza zinaweza zikawa zisitumike sana vizuri, kwa sababu wanaamini Thomas Tuchel hawezi akafanya hicho ambacho pengine Pep angechukua timu angefanya. Sasa je, kwa upande wako Evans, unaamini lipi kati ya haya mawili?
Yote yanaweza akawa ni majibu, ila mimi sidhani kama FA mpaka kufikia kwenda kumchukua TT wamefanya makosa. Tayari wamejiridhisha ni mtu ambaye anaweza akawafikisha kwenye kile ambacho wanakihitaji, na ukitazama national team haichezi ligi, mara nyingi mashindano yake ni tournament tu. Mashindano ya michezo 13 umemaliza, michezo 7 umemaliza, kwa sababu tunazungumza kama World Cup ni michezo 7 tu mpaka finali. Kwa hiyo yes, yani mengi ni michezo 7 tu, michezo 13 na umemaliza michongo.
Euro Nations League pia.
Kwa hiyo unaona kabisa TT ni kocha ambaye anaweza akakufikisha kwenye mafanikio kwa sababu anaweza kucheza michezo ya aina hiyo. Ni mzuri pia kwenye kutengeneza structure ya kufanikiwa kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo mimi naamini FA mpaka wanafikia kumchukua ni kwa sababu pia mahitaji ya makocha waliokuwa wanawataka kwa ajili ya national team yao, wengine ilikuwa wakipiga hesabu wanaona bado kwa class ambayo tayari ameitengeneza TT ni tofauti na mtu kama ukimtazama Frank Lampard ambaye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa.
Carsley mwenyewe alikuwa anaifundisha kwa muda.
Yes, ukimwangalia Steve G, mtu ambaye kidogo alikuwa wanamwekea mkazo sana alikuwa head ho wa Newcastle, ila kwa sasa ukiangalia kumtoa Newcastle ni kazi ngumu. Ila mtu ambaye alikuwa ana uwezekano wa kupatikana na anaweza akafanya hicho kitu, tunamzungumza TT. Mafanikio alionayo ni zaidi ya hawa watu wengine ambao tumewataja kwenye eneo zima la mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini FA wamefanya kitu sahihi. Kikubwa ni tusubiri kile ambacho tumekiona akiwa kwenye ngazi ya vilabu anaweza akakihamishia kwenye national team. Na uzuri national team ya Uingereza imekuwa na wachezaji wengi wazuri wanaopata nafasi ya moja kwa moja na wasiopata nafasi ya moja kwa moja bado wamekuwa na msaada mkubwa kwenye timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo tumpe nafasi, tusianze kumhukumu kabla hajafanya kazi, kwa sababu ndo mashabiki wengi wa mpira duniani tuko hivyo. Tunahukumu watu kabla chochote kijafanyika, kwa sababu tu tuna ile picha yako ya nje.
Kabisa.
Yaani tuna picha yako ya nje, hatujui una vitu gani vingine vipi ambavyo umekuja navyo. Ukiwa nje ya mchezo kuna vitu vingi unajifunza pia, wapi ulikosea kipindi uko kwenye kazi, ukirudi ni wapi unaenda kuboresha. Kwa hiyo tumpe hiyo nafasi, tusubiri tuone TT anaenda kuifanya nini national team ya Uingereza.
Okay. Kwako Magunga, unaamini kitu gani? Kuna watu wanatengeneza mazingira ya kutuaminisha kwamba Tuchel sio mchezaji, sio kocha mzuri ambaye anaweza akawa ni mtu sahihi ya ukuaji wa mchezaji ambaye ni mdogo pengine kiumri na pengine pia maturity. Lakini kuna watu wanaamini kwamba Pep ndo mtu ambaye alistahili kupata nafasi hiyo, kwa maana kwamba kuna wachezaji wengi sana ambao ni vijana ambao wamezaliwa na wanafanya vizuri ambao wana asili ya Uingereza. Kwa upande wako wewe, imani yako iko katika upande gani katika hayo? Au na wewe ni mtu ambaye unaamini katika mazingira ya kwamba Thomas Tuchel ni kocha ambaye anaweza akakupa mafanikio even kwa muda mfupi na rasilimali ambazo amezikuta?
Unajua, kwa bahati mbaya sana uwepo wa Pep Guardiola unaleta picha ya kwamba makocha wengine hakuna kitu ambacho wanakifanya. Yaani ni kama trademark ya football kwa upande wa walimu imekuwa Pep, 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 Pep.
Yaani kwamba
Unajua kuna makocha wengi wanafanya vizuri. Issue ni kwamba Pep anafanya vizuri zaidi.
ndo maana walivyomuona labda Simone Inzaghi alivyomkazia kwenye UEFA akashangaa, lakini kumbe kuna makocha wengine ambao ni wazuri tu wanaweza.
Unaona eh? Kuna makocha wanafanya vizuri sana na unaangalia FA, why not labda Graham Potter, why not Eddie Howe? Ni kwa sababu hawaamini tena kama huu ni muda wa project zaidi. Wanaamini project yao kuna mara imefika na wanahitaji kuanza kuchukua vikombe. Hakuna namna yoyote Uingereza wanaenda kushiriki mashindano na kukosa kuwa title contenders, na ndio maana Unaona umeenda kwa Thomas Tuchel, unaangalia aina ya wachezaji waliopo, ni wachezaji wengi ambao baadhi yao ni world classic wakina Harry Kane. Kuna wachezaji ambao wameshinda trophies nyingi wakina John Stones, wakina Kyle Walker, Phil Foden. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa wachezaji wengi wenye vipaji vya hali ya juu sana, na unaangalia mataifa ambayo yanafanikiwa kwa sasa hawajasheheni wachezaji hao ukikompea na Uingereza. Issue ni kwamba kwenye sehemu ya coaching, labda mfano Hispania, kwenye sehemu ya coaching wako bora zaidi ya Uingereza, Ujerumani, Italia. Unaangalia generation ya makocha walioko Hispania, wakina Pep, wakina Mikel Arteta, unaangalia wakina De La Fuente hao ambao sasa hivi wamepewa hizo kazi, wakina Andoni Iraola ndani ya Bournemouth.
Yeah.
Kwa hiyo unagundua kwamba hawahitaji tena kuvumilia masuala ya project wise, wanahitaji kuchukua vikombe, na mtu ambaye anaweza kafanya hiyo kazi sio Pep peke yake, kwa sababu Pep anashiriki kwenye UEFA Champions League, anakompita makocha wa level yake wengi zaidi. Si kila mwaka Pep anashinda UEFA Champions League. Kuna watu wana win hizo trophies. Thomas Tuchel amemfunga Pep Guardiola kwenye UEFA Champions League.
Mechi tatu mfululizo.
Yeah. Kwa hiyo unagundua kwamba unamwangalia Thomas, angalia aina wachezaji ambao walifanya nao kazi ndani ya Borussia Dortmund, PSG, Mainz 05, unakuja Chelsea, moja kati ya, na pale ndo akawa recognized kama a world classic coach kwa sababu alitransform team ndani ya muda mfupi zaidi.
Chelsea, Bayern Munich.
Ni coach cha Chelsea ambacho kilikuwa kwenye back 3 ya Cesar Rudiger, kulikuwa kuna wakati mwingine anacheza Malang Sarr kama unamkumbuka, kama Trevor Chalobah, Thiago Silva kwenye midfield, wakina Kovacic, Jorginho, Loftus-Cheek wakati ule, kwa hiyo Kante.
Yes. Thiago Silva, Kante.
Kwa hiyo unagundua kwamba anaweza kaa na wachezaji ambao hawana madaraja ya juu zaidi, lakini akatengeneza timu ya ushindani, na hii ni kwa sababu ana aina yake ya uchezaji.
Aina yake ikoje?
Ni kocha ambaye anaamini kwenye high intensity zaidi, yani tunacheza kwa kasi, lakini ana demand physical zaidi. Yani wachezaji wake kwanza wanabidi wawe more powerful uwanjani, aggressive sana, na si mtu labda ambaye ana dominate zaidi football, ni mtu ambaye anacheza kwa kasi, direct passing football.
Okay.
Unaangalia na mara nyingi zaidi ni yuko flexible. Sio kocha ambaye anakuja tu na structure yake kwamba mimi nitatumia mfumo huu tu, kwa hiyo ambaye afiti kwenye hii system it's over. Ni kocha ambaye anabadilika kutokana na mahitaji.
Yeah, ndio maana kipindi kile mashabiki wa Chelsea wanaona Malang Sarr anaanza.
Yeah, of course unaangalia timu ya taifa Uingereza kwenye back five ina fit, kwenye back four ina fit. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye atakuwa anaamua kwamba okay, naenda na back 3 labda ya John Stones, Konsa, Maguire au Harry Maguire, inategemea na top performer kwa wakati huo atakuwa na wachezaji wa aina gani. Kwa unakuja kwenye midfield ana utajiri wa wachezaji wengi, kwenye ushambuliaji Uingereza wamesheheni wachezaji wengi. Kwa hiyo ni mtu sahihi, kwa sababu ukisema sio mtu sahihi tayari amesha prove ana UEFA Champions League.
Okay.
Na huko alikotoka of course hakufanikiwa kutoa vikombe vikubwa, lakini unaona ni nini timu ambacho kitu gani ambacho alikuwa anakifanya ndani ya Borussia Dortmund. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Thomas Tuchel kwanza mwenyewe anaenjoy zaidi kufanya kazi Uingereza. Unajua wakati ule anaondoka ndani ya kikosi cha Chelsea, alifanya interview wakati anapewa kazi Bayern Munich na akasema haku expect kama ingekuwa haraka au mapema kiasi hicho, lakini kwa sababu sasa hivi amerudi ndani ya timu ya taifa ya Uingereza na Tuchel ni tactician kweli kweli, ni miongoni mwa football analyst wazuri. Tuchel anaweza akausoma mchezo na akakusurprise ndani ya dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo amepewa timu ambayo ana kazi kubwa ya kufanya so far, kwa sababu anakompete na mataifa yenye nguvu, yenye wachezaji wengi wazuri.
Okay.
Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho Thomas anaweza akakifanya ndani ya Uingereza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.